Nimeiona barua yao, ni barua ambayo iko chini ya viwango mno. Sikutegemea taasisi inaweza ikaandika barua ya sampuli kama hii.
Yani kwenye viwango vya maelezo, uandishi ama vipi?
Barua iko lower grade, yani barua ya hadhi ya chini mno. Yani sijui nani kaandika barua kama hili kutoka nyuma mwiko. Yani I was really shocked and surprised. Wewe unalalamikia bao, unalalamikia bao ambao sio bao kwa mujibu wetu sisi watu wa CAF, sio bao. Alafu unakwenda kuandika barua eti match fixing. Wewe unajua match fixing? Yani unaposema match fixing unamshtumu nani amepanga matokeo? Nani unamshtumu?
Werner again to Lo Celso.
Unaishtumu CAF?
This is promising. There's Brennan Johnson, and did that go in?
Unamshtumu Mamelodi? Unamshtumu mwamuzi? Unamshtumu nani amepanga matokeo?
Here's the goal decision system.
Kama unamshtumu mwamuzi, maana yake ni kwamba mwamuzi amepangwa na CAF.
That is how close it was.
Kwa hiyo CAF wamekufanyia wewe match fixing. Hiyo ni barua ya taasisi iliyokamilika kweli, eh? Yaani unaishtumu CAF, wasimamizi wenye mpira wao, kwamba wamekufanyia match fixing. Goli limekataliwa, wewe unasema match fixing. How? Kwa nini usilalamikie maamuzi yasiyoridhisha, uende ukaseme match fixing? Amepanga nani matokeo? Unajua hiyo ndo the most serious case kwenye football. Unawezaje kuishtumu shirikisho ama ukaishtumu klabu ukiambiwa prove kuna match fixing? Kwa nini usilalamikie incident moja ambayo haujaridhika nayo? Yes, goli tu unakwenda kuandika eti administrative error, which from where, from whom? Administrative error ni makosa ya kiutawala, kwa sababu administrative it comes from administration, yani utawala. Kwa hiyo utawala, makosa ya kiutawala yepi? Mechi ya mpira wa miguu na makosa ya kiutawala yepi?
Yamekujaje?
Makosa ya kiutawala ameyafanya nani? Ameyafanya Mamelodi? Ameyafanya CAF? Ameyafanya nani? Kwa hiyo unasoma ile barua then unajiuliza, hii barua hata mtoto wa darasa la pili hawezi kuandika barua ya kiwango cha chini namna ile. Yani nimeshangaa namna ile. Yani sisi CAF unatuletea barua ya namna hiyo, unachukua unatupa kwenye dustbin.
Yani hata wewe ungekuwa sehemu tu ya watu wa masijara pale CAF.
Huwezi kusoma barua kama ile. Unasoma kitu gani pale? Na kwa kusema kweli, niwaambie nyuma mwiko waache kukurupuka, and this is very important notes. Waache kukurupuka. Hii ni football Na hii ni robo finali, eh?
Hii ni robo finali.
Ingekuwa hivyo CAF wangekuwa wana makaratasi mengi mle ya barua. Umefungwa, kaa utulie, ujipange for the next season. Ni hivyo tu bas. Ingekuwa kwa mfano timu za Tanzania hizi, kila mtu anapeleka barua TFF kwa wao wanayoyafanya pale TFF, kungekuwa kuna barua kutoka pale TFF Karume mpaka Chanika za watu zimejazana barua za namna hiyo zikilalamikia nyuma mwiko Yes.
wao tu. Maana makosa mengi ya kibinadamu kwenye mechi zao.
Sasa Exactly, nenda kafuatilia waamuzi waliofungiwa kutokana na mechi zao. Sasa mimi niwaambie nyuma mwiko, wakae watulie, waache utoto utoto. Ile ni childhood letter, barua ya kitoto mno, yani match fixing. Wewe match fixing, tulia, kaeni, angalieni, muona bana, pitieni, jiridhisheni ile barua. Nikajiuliza pale nyuma mwiko atakuwa ameandika nane mwenye hizi akili? Yani nikawaza sijui JIMMY KINDOKI, maana ndo namuona mtu walu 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 au sijui yule. Yani I was, kusema kweli nimesikitishwa na hili nalizungumza kwa sababu wanatukanisha mpira wa nchi. Ile barua ikifika CAF wanasema hii ni barua kutoka Tanzania.
Sio kutoka Yanga.
Sio kutoka Yanga, ni kutoka Tanzania. Ah, Tanzania eh? Ni kutoka wapi Tanzania? Sababu Tanzania wapo watu wa maridadi. Ah, hawa ni nyuma mwiko. Ah, nyuma mwiko.
Wageni bado.
Eh, bado wageni wa mashina. Kwa hiyo waache kutukanisha nchi.